Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Septemba 17 mwaka 2018. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu kwenye MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Wanachama wa chama cha wabunge duniani wamezitaka nchi ambazo hazijasaini mkataba wa kuondoa na kuzuia silaha za maangamizi duniani kusaini mkataba huo kwa haraka ili kuziweka nchi zao katika usalama. Wanachama hao wamedai kuwa silaha hizo zimekuwa na madhara makubwa katika nchi na dunia, hivyo ni vyema nchi zikaungana na dunia nzima kulaani silaha hizo kuwepo, kwani mbali na madhara ya kiafya inaweza kusababisha kifo na kudumaza uchumi wa dunia. Akizungumza katika mkutano huo leo, mwenyekiti wa chama hicho nchini Tanzania Jason Rweikiza, ambaye pia ni mbunge wa Bukoba Vijijini, amesema tayari nchi 180 zimesaini mkataba huo, lakini nchi 10 ikiwemo Tanzania bado hazijasaini wala kurasimisha mkataba.
Utafiti umekwisha kufanyika Tanzania na kwingineko. Silaha za maangamizi ni silaha za maangamizi. Wewe umesahau Hiroshima. Hiroshima ni silaha za maangamizi ile, nuclear. Ilipigwa tu, mtu anabonyeza pale, anaua watu maelfu au mamilioni. Wako wengi. Piga tu mara moja, anaua Dar es Salaam nzima. Ni jambo la hatari sana. Umemsikia waziri, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Mwanjelwa. Silaha kama hizi zinaweza kuua hata ng'ombe milioni 1. Nchi nzima ikabaki bila ng'ombe. Au wakapiga dawa ya kuua mazao, mahindi yote yakaharibika nchi hii, hamna mahindi ya kula.
Kwa upande wake, waziri wa ulinzi Dr. Hassan Mwinyi amesema mpango wa kusaini mkataba huo ni mzuri kwa taifa letu na dunia, hivyo kama serikali ipo mbioni kuhakikisha inarasimisha mkataba huo kwa haraka.
Kongamano hili linazungumzia silaha za maangamizi ya halaiki, ni tofauti na silaha ndogo ndogo. Ni silaha za maangamizi ya halaiki ndio kongamano hili. Sasa kwa kiwango kikubwa sisi tatizo hilo hatuna, kwa sababu nchi yetu haina silaha hizo, na tunajitahidi zisiingie na wala zisiingie katika mikono ambayo haipaswi kwa zile nchi ambazo, ndio maana tuna kongamano linaloshirikisha Umoja wa Mataifa au nchi zote kwa ujumla.
Jumla ya maswali 154 yanatarajiwa kuulizwa na kujibiwa katika mkutano wa 11 wa Baraza la 9 la Wawakilishi Zanzibar unaotarajiwa kuanza kesho saa 3 kamili asubuhi. Taarifa ya Mohamed Hamisi kutoka visiwani Zanzibar inasomwa studio na Ndeni Lisley.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, katibu wa baraza hilo Raya Issa Mselemu amesema katika kikao hicho kinatarajiwa kupatiwa ufumbuzi kwa maswali hayo ambayo yameratibiwa na yatajibiwa kwa wajumbe wa baraza hilo. Pia ameongeza kuwa licha ya kutolewa ufafanuzi kwa maswali hayo, lakini pia kutawasilishwa mezani kwa miswada mbalimbali.
Kwanza kutakuwa na maswala na majibu ambayo maswala hayo yatakuwa 154 tumeyaratibu na tunatarajiwa katika mkutano huu yatakwenda kwa ajili ya kujibiwa. Lakini shughuli ya pili itahusiana na miswada ya sheria, na miswada hiyo ilisoma mara ya kwanza katika mkutano wa Mei 2018 na sasa hivi inakuja kwa kusoma mara ya pili pamoja na mara tatu kujadiliwa, ikiwemo kwa ajili ya kupitishwa kwa sheria.
Sambamba na hayo, amesema wajumbe watapata nafasi ya kusikiliza ripoti ya wizara zote za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kuhusu utekelezwaji wa maagizo ya kamati za kudumu za Baraza la Wawakilishi.
Shughuli nyingine kuu ambayo hufanyika katika mkutano wa mwezi wa 9 ni ripoti mbalimbali za wizara zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuhusu utekelezaji wa maagizo ya kamati za kudumu za baraza kwa mwaka 2017 2018.
Mkutano huo wa 11 wa Baraza la 9 la Wawakilishi unatarajiwa kumalizika tarehe 3 Oktoba.
Wakazi wa manispaa ya Songea wamekumbwa na taharuki kufuatia moto mkubwa kuwaka ndani ya benki ya NMB tawi la Songea mjini leo asubuhi. Hii hapa taarifa zaidi.
Mara baada ya tukio hilo, wateja waliokuwa wakipatiwa huduma ndani ya benki hiyo walipatiwa taarifa watoke nje na king'ora kilisikika kikipiga kelele, hali ambayo ilisababisha wateja na watumishi wa benki hiyo kusukumana wakati wakikimbia nje kujiokoa na kusababisha watu wawili kujeruhiwa. Akizungumza na MCL Digital mara baada ya zoezi la uzimaji moto huo, meneja wa benki hiyo mkoa wa Ruvuma Coleman Kiwia amesema zoezi hilo ni la kawaida na hufanyika kila mwaka mara mbili.
Kwa wakati wa janga kama la moto, hata na wateja wetu wawe na huo utayari wa kujiokoa.
Kufanya zoezi hili kushirikiana na jeshi la polisi. Naona mmeona zimamoto imefika na polisi wenyewe wamefika. Kwa hiyo kwa pamoja ni zoezi tunafanya kwa pamoja. Ila sio kwamba tunawataarifu wafanyakazi, linafanya kwa kushtukiza, kwa sababu ukishawapa taarifa sio zoezi tena.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Germini Mushi amewataka wananchi kutokaidi maelekezo wanaopewa wakati wa uokoaji. Naye mkurugenzi msaidizi Florian Kasim kutoka Zimamoto anawataka wananchi kutoa taarifa mapema.
Kwa hiyo ningetoa rai kwa wananchi wote, punde mnaposikia majanga ya moto yanajitokeza, tupeni taarifa mapema ili tuweze kufanya kazi yetu kwa muda na kuweza kudhibiti moto ipasavyo. Namba yetu ni 114.
Na katika michezo na burudani, mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu mwezi Agosti, akiwashinda Joseph Mahundi wa Azam FC na Omar Mponda wa Kagera Sugar. Afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kuwa Kagere amefanikiwa kuibuka kidedea baada ya mabao yake kwenye mechi mbili kuipatia Simba pointi 6.
Katika michezo hiyo miwili ambayo Simba ilicheza, Kagere ambaye anatokea Rwanda au raia wa Rwanda alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kuweza kupata pointi 6 na kushika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi akifunga mabao matatu, ambapo alifunga goli katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons katika ushindi wa bao 1-0, na mawili alifunga kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kwenye ushindi ambao Simba walishinda kwa mabao 2-0.
Na taarifa hiyo ya kimichezo inatufikisha mwisho kabisa wa MCL Matukio kwa leo. Tafadhali taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia mitandao ya kijamii ni sehemu sahihi ya kusoma taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.